Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha kuungana nasi katika channel yetu ya YouTube inayojulikana kama Petro Lembalai channel YouTube, na ni wakati mzuri ambapo Mungu ametupa neema ya kusikiliza neno lake tena na kukaa katika dakika kidogo za maombi. Nikukaribishe mahali popote unapotusikiliza kulisikia neno la Bwana, na Mungu akupe neema ya kuelewa maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ujumbe ambao Mungu ametupa wakati huu una kichwa kinachosema jenga imani juu ya baraka unayotamkiwa. Jenga imani juu ya baraka unayotamkiwa. Na neno la Mungu linalotuongoza ni kutoka kitabu cha waraka wa Waebrania sura ile ya 11 na mistari miwili, ule wa 20 na wa 21. Na neno la Mungu limeandikwa hivi: kwa imani Isaka akawabariki Yakobo na Esau, hata katika habari ya mambo yatakayokuwa baadaye. Kwa imani Yakobo alipokuwa katika kufa, akambariki kila mmoja wa wana wa Yusufu, akaabudu, akaegemea kichwa cha fimbo yake. Na tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sante kwa ajili ya wakati huu na muda huu ambao umetupa neema ya kulisikia neno lako. Asante kwa ajili ya madhabahu hii kutokea hapa jijini Dodoma, na asante kwamba ulimwengu mzima, e Bwana, mahali popote wanapotusikiliza neno lako litawahudumia kama vile umekusudia. Nasi tunajua hakuna umbali katika imani. Utuhudumie sisi hapa na uwahudumie watu wote mahali popote wanatusikiliza. Na e Bwana, ukifanya hicho chombo anachotumia, ikiwa ni kompyuta yake au simu yake au chochote kile, e Bwana, kuwa madhabahu wakati huu, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai tumeomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Ninakusalimia katika jina la Bwana. Haleluya, haleluya. Somo letu lina himizo kubwa moja: kujenga imani juu ya baraka unayotamkiwa. Na lengo lake si kukuhimiza au kukufundisha juu ya imani, lakini lengo lake ni kukuhimiza kuhusianisha imani yako na baraka unayotamkiwa. Na limekuwa ni jambo kubwa duniani, watu kila siku wanatamkiwa baraka. Wakati mwingine walipoenda kuwatembelea ndugu zao, wakati mwingine walipoenda madhabahuni wakakutana na watumishi wa Mungu, wakati mwingine ni kwamba mlikuwa mahali na kusanyiko fulani, mmemaliza jambo lenu, kila mmoja unasikia anamwambia mwenzake ubarikiwe, ubarikiwe. Na kama vile sasa imekuwa ni salamu tu, lakini hilo neno baraka, hilo neno ubarikiwe lina nguvu ndani yake. Na hizo baraka Mungu ameziweka tayari. Mtu anapotubariki tunazipokea baraka, na si wengi wamezichukua hizo baraka kwa sababu wameliona hilo neno baraka ni kitu cha kawaida. Na mimi ninakupa wito wa kuunganisha imani yako na baraka unayotamkiwa. Mahali popote mtu anayekubariki anakubariki. Na wengine wanafikiri kama ukibarikiwa kwa kejeli hauwezi kubarikiwa. Baraka ni baraka. Neno la Mungu linasema mtu akibarikiwa atabarikiwa. Somo hili ambalo tumelisoma hivi punde limebeba ujumbe na kutukumbusha juu ya baraka zilizotamkwa na watumishi wa Mungu Isaka na Yakobo. Na neno la Mungu linatuambia kwa imani, kwa imani Isaka akawabariki Yakobo na Esau. Baraka aliyoitamka Isaka haikuwa tu baraka aliyoisema kwenye kinywa chake, ilikuwa ni baraka aliyoitamka kutoka ndani ya moyo wake, na aliunganisha imani. Kwa sababu, kwa nini anasema hivi? Anaandika hivi kwa sababu aliwabariki juu ya mambo yatakayokuja. Kipindi anawabariki hawakuwa na hizo baraka. Kipindi wanabarikiwa hizo baraka hazikuonekana. Na hata sisi leo wakati tunapewa baraka hatuzioni kwa macho, na kwa sababu hiyo ni lazima uhusianishe imani. Unapoambiwa ubarikiwe, uhusianishe imani.
Uipokee hiyo baraka kwa imani. Lakini pia yawezekana unanisikiliza wewe ni mtumishi wa Mungu au mtu ambaye umezoea kuwabariki watu. Unapobariki, unaposema neno la baraka, lazima uhusianishe imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na ukisoma habari hizi utagundua ya kwamba Isaka anambariki Yakobo, lakini baraka alikuja kuziona baada ya miaka 20. Alibarikiwa na miaka 20 ikapita, ndipo baraka zake zinaongezeka na zinaanza kuonekana. Na tunaona hili tunaposoma zile habari za kitabu cha Mwanzo, kwa sababu habari hizi za kitabu cha Waebrania zinanukuliwa kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo. Na kitabu cha Mwanzo kinatuonesha namna ambavyo Yakobo alipobarikiwa na baba yake, alienda katika nchi nyingine kukaa kule kwa mjomba wake mzee Laban, na akaanza kuwa mchunga kondoo na mbuzi wa mjomba wake mzee Laban. Na baadaye akaja kugundua ya kwamba yeye ni mtu aliyebarikiwa na baba yake tangu zamani na amekuwa kama vile mtumwa. Akakumbuka na Mungu akaikumbusha ahadi ya baraka ambayo alipewa na baba yake, akamuonesha namna ambavyo baraka zake ni kubwa. Na baada ya hapo ndipo mlango wake wa baraka ukafunguliwa na akaanza kuongezeka, akaanza kuzidi, wanyama wake wakaongezeka, mbuzi wake wakaongezeka, kondoo wake wakaongezeka, akawa na wafanyakazi wengi na vijakazi na watoto, akabarikiwa. Neno la Mungu linatueleza pia baraka ya kwanza kabisa kutolewa duniani ilitolewa na Mungu mwenyewe kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 28. Neno la Mungu linasema Mungu akawabarikia, akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Pendwa mtu wa Mungu unayenisikiliza wakati huu tunapozungumza juu ya baraka, baraka imebeba mambo mengi na inaleta mambo mengi kwenye maisha yako, na kati ya jambo ambalo huhitaji kulikosa kwenye maisha yako ni neno la baraka. Wakati mwingine jaribu kufanya hata tu jambo lolote lile ambalo watakubariki watu, watumishi wa Mungu watakubariki. Tunajifunza wakati wa Esau ameipoteza ile baraka yake ya mzaliwa wa kwanza, alienda kwa baba yake akalia kwa machozi, akasema, baba, hakuna baraka hata iliyobaki kidogo. Na baba yake akamwambia, baraka nimeishampa ndugu yako. Na tunajua ya kwamba baraka inakuja juu ya mtu kwa kutamkiwa baraka, na baraka imebeba mambo mengi. Kati ya mambo ambayo, miongoni mwa mambo yaliyobebwa na baraka, baraka inabeba kuzaa. Ndio kwenye kitabu cha Mwanzo tunaona baraka imebeba kuzaa, lakini baraka imebeba kuongezeka, baraka imebeba kutawala, na baraka imebeba kutiisha. Baraka imebeba kutiisha. Na mimi himizo langu ni kukumbusha tena kwamba liko ndani ya kuipokea baraka kwa imani. Na hata wakati huu tutakapokuombea na kuachilia maombi haya kwa ajili ya kukubariki, kwa ajili ya mambo mbalimbali unayoyafanya, anza kufanya zoezi la kuipokea baraka yako kwa imani. Kama Mungu alibariki kizazi kile cha kwanza, aliwabariki watu mbalimbali na wakabarikiwa, hata wewe unaweza ukabarikiwa juu ya baraka tunazokutamkia. Unaweza ukaambiwa baraka juu ya kazi zako na baraka zikaja juu ya kazi yako, baraka juu ya watoto, baraka juu ya uchumi, baraka juu ya utumishi ulionao, na hiyo baraka itakuja juu yako. Na unapopokea baraka, uitazame hiyo baraka imebeba kitu gani. Yawezekana imebeba kuongezeka kwako, yawezekana imebeba kuzaa kwako, yawezekana imebeba kutawala kwako, yawezekana imebeba kutiisha kwako. Na ni kanuni ya Mungu kuwabariki watu, na miongoni mwa watu ambao Mungu amewapa nafasi ya kubariki ni makuhani wake, ni watumishi wake. Unapoona watumishi wa Mungu wanakutamkia baraka, hizo baraka zipo na zitakuwa juu yako, na ujifunze kuzifuatilia kwa imani kwamba baraka nilizotamkiwa ziko wapi. Wengi wanasema tu amen, ni kama vile amebarikiwa, lakini bado anaendelea kuwa katika hali yake ile ile ya kwanza ya utumwa, ya laana na mambo mengine mabaya. Mungu anazionyesha baraka zake. Tunaposoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 na mstari wa 10, tunaona mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Yabesi, na Biblia inatuambia huyo Yabesi Alimlingana Mungu wa Israeli, akasema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu na kunibariki. Na neno la Mungu linatuambia na Bwana akamjalia hayo aliyoyaomba. Yabesi aliomba baraka, Mungu abadilishe hatima yake, amuongezee hozi, amuongezee umiliki na kutawala. Na Mungu alisikia hayo maombi ya kuomba baraka na akambariki. Ninakutakia neema ya Bwana, ninakutakia mafanikio, ninakutakia baraka za Mungu, na uzipokee baraka za Mungu kama vile wanaokutamkia wanavyokutamkia kwa imani. Na nataka kuchukua dakika chache kuomba baraka kwa ajili yako. Na inawezekana unanisikiliza sasa au utatusikiliza tena baadaye haya kwenye mtandao. Amini ya kwamba baraka ya Mungu itakuwa juu yako. Tuombe. Mungu aliye hai Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa ajili ya neema na upendo wako mkubwa ambao unauachilia juu yetu na juu ya watoto wako. Sante kwa ajili ya mama huyu na dada huyu na kijana huyu na baba huyu. Sante kwamba ametufuatilia na amesikia neno lako hili, na nguvu hiyo e Bwana iko juu yake katika jina la Yesu Kristo. Nami kama kuhani wako e Bwana ninamwombea baraka, zile baraka ambazo uliagiza Haruni na Musa watamkia wana wa Israeli, ninawatamkia watumishi wako hawa e Baba, katika jina la Yesu Kristo. Wabarikiwe wanapoingia, wabarikiwe wanapotoka, wabarikiwe wanapolala, wabarikiwe wanapoamka, yabarikiwe makapu yao ya kukandia, ibarikiwe mifugo yao, zibarikiwe ofisi zao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema ya Mungu iwe juu yako sasa, na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, damu ya Agano Jipya, ikuruhusu ukafanikiwe, ikuruhusu ukazione baraka za Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama vile Isaka alivyobarikiwa na alivyowabariki watoto wake, nami kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninakubariki wewe ambaye umetusikiliza, na ulimwengu mzima upokee baraka kutokea hapa kwenye madhabahu hii ya Dodoma. Kila mahali watu wabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, tumeomba na kukushukuru, na kila mwenye pumzi na mahali popote ulipotusikiliza useme amen. Nikukaribishe tena kufuatilia ibada hii kila wakati ambapo inarushwa hewani, na usiache kusubscribe channel yetu hii ili watu wengine wasikilize maombi haya na mafundisho haya na baraka ambazo zinatokea kutoka kwenye madhabahu hii ya mtandao. Na jina langu ninaitwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Tedy Mwambwanje, na nimepata neema ya kufundisha katika madhabahu hii ya chaneli hii. Mungu anipe neema tena wakati mwingine tutakutana, na kama umetufuatilia na umeelewa somo ambalo tumelifundisha, unaweza ukacomment hapo kwamba napokea baraka kwa imani, na sisi tutaelewa kama umeelewa, na tunaendelea kukuombea baraka kwa Bwana. Amen, amen.